Jina lako.
Jina langu ni Mzee Hashim Kambi, mwigizaji wa filamu na tamthilia hapa Tanzania.
Pole tena kwa msiba.
Asante sana.
Labda taarifa ya msiba wa marehemu Grace Mapunda Tesa ilikufikia ukiwa wapi?
Taarifa ya msiba wa marehemu Grace Mapunda, kwanza nifahamishie tu kwamba Grace Mapunda ni dada yangu mpendwa, rafiki yangu. Kwa hiyo tumekuwa tukichati kila mwezi au kila wiki mara moja mara mbili, na imepita siku 4 zilizopita ndio tulichati mara mwisho, na tulichati kwa sababu mimi nilikuwa nimemtumia nyimbo, tulikuwa tunapenda nyimbo za Kongo, nikamtumia nyimbo za Mwalimu Franco kwenye WhatsApp. Kwa hiyo niko nyumbani nikasikia anatuma audio yake ya sauti yake kabisa kwa brother, sasa mbona umetuma nyimbo chache na mimi napenda nyimbo nyingi, mtumie, alafu usinitumie huko, mtumie kule kwenye Telegram. Unajua Telegram inakuwa na nani kubwa sana, faili yake ni kubwa, kwa hiyo nyimbo haikwami. Basi simu yangu mpya nilikuwa sija download Telegram, kabla niende haraka sana ku download Telegram. Nikaja nikadownload zile nyimbo, kesho yake nikamtumia asubuhi. Ikawa najua asubuhi mara nyingi simpati kwa sababu anakuwa kwa shooting ya tamthilia ya Huba. Kwa hiyo nikaa kila baada ya masaa mawili naingia nakuta tiki moja. Maana unajua kitu kikiingia mpaka tiki zile mbili. Mpaka saa 2 usiku. Nikaamua kumtumia message. Kama sasa umenisumbua bure dadangu. Umeniambia nikutumie nyimbo za Franco zisikilize. Mbona mpaka sasa bado tiki moja kwenye Telegram? Nikaacha hivyo. Usiku sana nikasikia amenijibu kwamba kaka, ndio sasa hivi narudi kutoka kazini. Nimeziona hizo nyimbo. Lakini leo nimerudi hali yangu sio nzuri, najisikia naumwa sana. Nitaziangalia kwa unyenyekevu, anafikiri kwamba labda mimi nimechukia. Nitaziangalia, ameweza kuniita baba, nitaziangalia baba sawa sawa. Nikapata faraja. The next day asubuhi ndio kama kupiga simu. Simu ikaita, baadaye akapokea ni mwanae. Akasema baba, mama tumeleta hospitali huko Buguruni. Hali yake sio nzuri. Na sasa hivi anatia drip. Nikamwambia haya, Mwenyezi Mungu amjalie, tutawasiliana baadaye nijue hali inaendeleaje. Nikakata simu. Kufika jioni nikaamua kutuma message kwa dada yangu mpendwa, hebu niambie unaendeleaje sasa hivi? Ndio akajibu yule binti kwamba baba, hali kidogo mama inaendelea vizuri na muda wote tunaweza tukaruhusiwa kutoka. Juzi hiyo nikasema nimefurahi kusikia taarifa hiyo kwa mkatibu. Sasa jana asubuhi nafungua tu pale kwa nataka kuanzia, nasikia message ya mtoto wake inaingia kwa baba, mama amezidiwa, tuko ICU Mwananyamala. Hapo sasa nikasema sasa hamna haja tena ya message, nikaamua kumpigia, akapokea yule binti. Akasema turudi nyumbani, lakini mama alizidiwa. Kwa hiyo tukaenda naye Palestina. Aki Palestina akagundua kwamba hawezi kumtibia vizuri, kwa akatransfer kuja Mwananyamala na sasa hivi kwa ICU. ICU. Nikamwambia sasa nini tena kimemsumbua? Akasema nadhani pneumonia, kifua kimebana. Nikamwambia anapumua mwenyewe au? Akasema wameshamwekea mashine za kupumua. Nikamwambia na ratiba za hapo za kuondoa wagonjwa zikoje? Akasema ni asubuhi saa 12 mpaka saa 1, mchana saa 6 mpaka saa 7 na jioni saa 10. Basi nikamwambia basi baba, mama, kwa ajili ya ratiba leo mimi nitakuja huko jioni. Kwa hiyo jana jioni mimi saa 9:30 nilikuwa pale Mwananyamala ICU, nikamkuta JB, Tito, Ramigaris, pamoja na bosi wa Huba Bwana Aziz. Na nikakuta JB ndo anatoka ndani kama msikambi ingia, kwa sababu anaingia mmoja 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 tu. Nashukuru nikaruhusiwa kuingia ndani, nikamwangalia japokuwa alikuwa haongei chochote. Nikatoa dua yangu pale, nikatoka nje, tukaondoka wote sisi kwa pamoja. Sasa asubuhi nachukua message natuma kwa mwanawe kwamba usiku umepita mwanangu. Baadaye muda kwanza nimtumia mwenyewe kama mwanangu nimeshamuona mama na nimeondoka, tuongee kumwomba dua, akasema sawa. Kwa asubuhi nikamtumia binti yake tena kwamba nimeamka saizi mwanangu, hebu nipe taarifa ya mama ikoje. Sikujibiwa. Nikaamua kupiga simu, ikaita, haikupokelewa. Sasa baadaye naingia kwenye tuna group sisi la wasanii wa Yanga, waigizaji, wanamuziki, inaitwa Yanga Celebrities. Naingia mle ndio nasikia picha, naona picha yake na rest in peace. Ndio nikajua kwamba babangu ameshaondoka hapa duniani.
Pole sana.
Asante sana.
Na marehemu enzi za uhai wake alikuwa ni mwanamama wa namna gani, msanii mwenye kiwango kipi kwako?
Na bahati mimi ya kuwa naye karibu. Marehemu na mimi tulikuwa wote group linaitwa Shirikisho Msanii Afrika. Tumekuwa tukibishana, hatujui nani alianza kuingia pale. Mimi anamwambia wewe ndiye nimekukuta, yeye anasema wewe ndiye alinikuta mimi. Kwa hiyo tukataka kupendana sana. Lakini nikamwona ni mtu ambaye ana kipaji cha juu sana. Nikasema huyu anaweza kumsaidia. Wakati mimi naigiza tamthilia inaitwa Uhondo wa Ngoma, na nilikuwa naigiza na mwanae ambaye alikuwa anatumia jina la Happy, mtoto wake mkubwa, nadhani atakuwa ameshakuja, alikuwa Songea. Sasa nikamwambia tu Douglas, akamwambia niambie, nikamwambia naomba popote unapokuwa naigiza mimi simu yangu, naomba uwe unakaa karibu na mimi, ili nikiona nimekosa au sijaenda vizuri nirekebishe. Na wakati huo ilikuwa tunatembea pamoja.
Kama kuna location tatu unaweza kwenda kuigiza kila mtu simu yake, lakini mnakwenda kwanza location ya kwanza. Unaigiza simu yako umemaliza, mnakwenda location ya pili. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda pamoja. Basi ika happen hivyo, mimi nikiigiza nikimaliza ananiambia safi, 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 amna anasema safi kabisa. Nikiigiza yeye anasema ulikuwa umeshuka sana. Kwa hiyo tulikuwa tumetoka kupendana hivyo kama dada na kaka. Hicho kitu kimetuendeleza sote mpaka kufikiri Mwenyezi Mungu anamchukua. Ndio maana nasema alikuwa karibu na mimi. Akiugua tuko pamoja, akiugua anasema mimi naumwa huku. Ikipata matatizo yote hata mtoto wake ikitokea hapo, alikuwa ananipigia simu mimi, kwa baba njoo haraka sana. Mwanao hakuwa na vituko. Mimi nakuja ndio nasuluhisha. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa amejaliwa, amebarikiwa. Sijawahi kuona mfano wake katika kuigiza, sijawahi kuona mfano wake. Mtu ambaye alikuwa mstaarabu, mtu ambaye alikuwa na maadili, na mtu ambaye alikuwa na ujali na kuheshimu umri wake. Kwa alikuwa sio mtu wa kufanya utani utani, hapana. Alikuwa ni mtu ambaye anajali umri wake, anataka tumheshimu kama ni mama ni mama kweli, kama ni baba ni baba kweli. Alikuwa mkweli, alikuwa na upendo. Mimi nikija hapa basi anaambia watoto wake, mwambie muulize baba anataka nini hapa. Asema anachotaka mpeni awe au anywe. Na mara mwisho miezi 3 iliyopita tulikuwa hapa usiku tukakesha kwa ajili ya siku yake ya kuzaliwa. Yeah, kwa alikuwa mtu wa kwa kweli.
Pole sana. Kitu gani ambacho hatukijui labda unataka kutufahamisha kwa sababu alikuwa ni mtu wa karibu?
Asante. Hapana, sina zaidi ya kwamba alikuwa mlezi bora, mlezi mzuri, mtu ambaye alikuwa anapenda sana kufuata maadili na mtu ambaye alijali sana kufuata muda. Ni kitu kama hicho tu, hakuna kingine zaidi.
Pole sana.
Asante sana.